Maji Rungwe Natural Spring Water. Kunywa maji ya Rungwe, maji halisi kutoka Siukula pembezoni mwa mlima Rungwe. Kunywa maji sio tu kwa ajili ya kuburudisha koo lako. Ndio maana unahitaji kunywa maji kwa wingi kuondoa kiu na kuwa na mwili wenye siha na afya njema. Yanapatikana kwa ujazo wa nusu lita, lita 1, lita 1.5, lita 12 na lita 20. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0736 601 622 au 0767 383 853 na namba 0655 283 853 au tuandikie kwa barua pepe yetu majirungwe@gmail.com.
Baadhi ya wafanyabiashara waliopo maeneo ya barabara inayozunguka uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya wamepaza sauti zao wakilalamikia ubovu wa miundombinu ya barabara hiyo. Je, hali ikoje katika maeneo hayo? Tukamsikilize ripota wetu Khadija Bwera aliyejionea hali halisi ya barabara hiyo.
Mtazamaji, hii ni MbeyaYetuOnline TV na leo tumetembelea eneo la Sokoine kuongea na wakazi pamoja na wafanyabiashara wa eneo hili hapa, wakienda kutuambia vipi hali ya miundombinu ya barabara iko vipi katika eneo hili linalozunguka uwanja huu hapa wa Sokoine. Twende tukawasikilize baadhi ya wananchi, nini maoni yao kuhusiana na miundombinu mibovu ya barabara hii. Mtazamaji wa Mbeya Yetu TV nakutana na
Mimi naitwa Jacob Fungo.
Jacob, vipi kuhusiana na hii barabara kutokana na kutengenezwa na kuwa katika hali hapa ambayo tunaiona hivi sasa?
Au msala wala hamna barabara hapa. Hii barabara imeanza tarehe 2 kutengenezwa mwezi wa 4. Wamekuja kuruhusu gari mwezi wa 12. Wameruhusu gari mwezi wa 12, siku tatu barabara imeanza kufumuka. Sasa kama serikali watakuwa na mtindo huo kuwapa yani tatizo la hawa watu wanaotengeneza wa Tanzania wenyewe hamna chochote. Barabara siku tatu imeharibika hii. Yani sasa hivi inahitaji kutengenezwa upya.
Na wewe kama mfanyabiashara wa maeneo haya hapa, biashara yako ilifungwa almost kwa miezi kadhaa, ilifungwa biashara yako, ulitegemea utakutana na barabara ya aina gani ambayo itazinduliwa na kuwa imara na bora zaidi?
Mimi nitegemea kwamba kutakuwa na mkeka kama barabara iliyoko huko chini, lami itamwaga ya kiwango. Matokeo yake ametumwagia kokoto, mifereji yenyewe hii walikuwa naweka mchanga mtupu, sio nimeporomoka. Mchanga mtupu, simenti sijui walikuwa naweka simenti hata sielewi. Maana sisi wengine hatuna utaalamu wa kujenga, hata barabara hatujui zinatengenezwa vipi, tunajua tu greda limepita. Sasa kumbe wenyewe wanatupiga tu changa la macho.
Hii barabara ina muda gani tangia inatengenezwa?
Yaani hii barabara imeanza tarehe 2 nadhani kutengenezwa tarehe 2, ilikuwa tarehe 2 mwezi wa kweli kwa wangu mimi sijawahi kuona barabara mbovu kama hii ya IC. Sijui huyu mkandarasi walimkuta wapi. Kwa sababu the barabara imetengenezwa miezi 8 lakini imepitiwa siku ya kwanza, siku ya pili tunashangaa imeanza kubomoka. Siku ya tatu hivi unavyoangalia hii barabara ina mwezi mmoja.
Mtazamaji, kumbuka hii ni Mbeya Yetu Online TV ambapo unapata habari mbalimbali moto moto. Nakutana tena mkazi mwingine wa eneo hili hapa la eneo la uwanja wa Sokoine. Habari?
Salama tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Sarafina.
Sarafina, unaionaje hali ya miundombinu ya barabara?
Kusema kweli dada, hii barabara ni mbovu toka imeanza kutengenezwa. Wametengeneza kwa muda mrefu sana, lakini matokeo yake ndo kama hivi unavyoona, barabara hii ni mbovu. Mitaro hii haijatengenezwa vizuri, kama pale dada kama tatu zinadumbukia dadangu. Kusema kweli barabara yani ni mbovu, ni mbovu hatari. Alafu ndo kwanza wanakuja wanaikaika viraka viraka havina kazi. Yani tunachoiomba serikali watubadilishie mkandarasi tutengenezee barabara nzuri, kwa sababu sisi ndo tunaopata hasara. Sisi wafanyabiashara, vumbi zinaingia kwenye nguo zetu.
Unahisi nini tatizo hasa?
Tatizo linaloonekana hapa dadangu ni mkandarasi, kwa sababu mkandarasi wa ndani hao ndio wanaotuharibia barabara. Wakandarasi wa China ukiangalia barabara nyingi sana zilizotengeneza ni nzuri na ni imara tunaziona, lakini mkandarasi wa ndani ndio wanaotuharibia barabara. Kwa hiyo tunachoomba tubadilishie mkandarasi au tuletee Mchina ndio tutengenezee hii barabara.
Maisha kivipi kuhusiana na miundombinu ya barabara katika hii barabara ya Sokoine ikoje?
Miundombinu kama unavyoiona hata wewe, kwa sababu inajizungumzisha yenyewe, haina mjadala. Na tumemwona Mheshimiwa Rais Pombe John Magufuli akishughulika na watu ambao wanakuwa wanahozi mali za nchi, lakini hii ni wazi kabisa imejionyesha kwamba ni dhahiri kwamba nguvu ya wananchi inaliwa na wachache. Barabara haiwezi katengenezwa alafu baadaye watu wakatembelea gari kwa siku moja, hiyo hiyo barabara ikawa mbovu. Na sijawahi ona katika maisha yangu kwamba barabara inaanza kutengenezwa kwa kuwekewa simenti. Sasa sijui barabara imekuwa ni nyumba, sijapata kujua.
Unahisi tatizo liko wapi hapo, kwa wakandarasi au kwa watu gani?
Hilo tatizo ni rahisi moja kwa moja linaonekana kabisa liko kwa wakandarasi, na wakandarasi hatujui kwamba ni nini kimeshughulika hapo, kwamba pesa kubwa imekaa kwao na nyingi imekaa katika mifuko yao, manake chache imeingia katika barabara kudanganya macho ya Wafanyabiashara wa soko hili la hapa Sokoine.
Wito wako hasa ni nini?
Wito ni kwamba Mheshimiwa Rais Pombe Magufuli asiangalie barabara kuu tu au asitende kazi katika serikali kuu, aingie pia hata katika serikali za mitaa, aangalie ni nini kinaendelea.
Unaionaje barabara?
Barabara kwa kwetu naona ni mbovu. Ni kwamba mkandarasi aliyopewa sijui mkandarasi ni wa wapi kwa kweli. Maana barabara ni imekaa kwa muda mchache kama wiki moja tu imeshaharibika. Yaani hatuelezi tatizo ni nini kwa kweli.
Jina naitwa Nasla Kasim Pega. Kiujumla kwa hili barabara ni bovu. Yaani ndio wametuwekea miundombinu mibaya kabisa kama mnavyoiona.
Wewe unahisi tatizo ni nini? Ni mkandarasi au kitu gani?
Yaani kwa hili barabara tatizo ni mkandarasi. Kwa sababu kama hivyo mnavyoona mawe kama mnavyoyaona. Na sisi tuko pembezoni kama hivi. Yaani hali yetu imekuwa ni mbaya. Sio nzuri. Mvua ikinyesha hapa hivi vibanda vyote vinajaa maji.
Mtazamaji, nakutana na mwananchi mwingine hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Yusta Kalipesa.
Yusra, unaizungumziaje na hali ikoje katika barabara hii hapa Sokoine?
Barabara sio nzuri, ni mbaya. Yaani unaona kabisa mawe haya yalivyokuwa, sasa ametuwekea tu uchafu wa barabara.
Mwanzoni ulijua itakuwa ya aina gani ilivyokuwa imeletwa mafundi kutengeneza?
Tulijua anatengeneza lami, lakini sasa wametuwekea tu kokoto.
Unaionaje hali ya miundombinu ya barabara katika eneo hili?
Kwa kweli sio mizuri.
Mpaka kufikia kiwango hiki hapa cha kuwa na ubovu huu, baada ya siku gani au baada ya muda gani ikawa na ubovu wa hali hii?
Kwa kweli hata miezi miwili haijaisha tangu dadaa zilivyoanza kupita.
Unahisi nini tatizo hasa?
Tatizo nadhani ni hawa wajenzi wa barabara, ni kwamba labda kazi yao sio bora zaidi.
Kama unavyoona pembeni humu bado kuna kokoto humu zimewekwa. Sasa na gari zishaanza kuruhusiwa kupita humu, ina maana tunapata picha kwamba serikali inadhihirisha kwamba ujenzi wa hii barabara umekamilika, lakini wakati huo unaweza kuona kuna sehemu bado kuna mashimo, kuna kokoto.
Unaionaje hali ya miundombinu ya barabara hii?
Kiukweli kuhusiana na barabara, yani walitukalisha muda mrefu sana kwa kutengeneza, lakini hakuna, barabara imekuwa mbaya. Kama mimi nauza humo nywele wigs zinachafuka muda wote kutokana na barabara, vumbi yakipita tu magari vumbi linatimka sana.
Kinachonikera ni hii barabara ambayo ilichukua muda mrefu katika matengenezo kama miezi 6 hivi. Halafu baada ya kuiruhusu magari, hii barabara ilianza kuharibika baada ya siku 4 tu gari zilipoanza kupita, ikawa inatoa vumbi. Sasa tukawa hatufanyi kazi vizuri, tukapata mafua, kikohozi. Kazi yetu ikawa ni kufutafuta vumbi ambayo inatimuliwa na magari. Kwa hiyo nachoona ni hapa ni wakandarasi ambao wametengeneza chini ya kiwango, kwa hiyo wameitumia kodi ya wananchi vibaya. Kwa hiyo hiyo ni kero kwetu sisi.
Mtazamaji, na hayo ni baadhi tu ya maoni ya wakazi na wananchi wanaofanya shughuli zao katika eneo hili hapa inayozunguka uwanja wa Sokoine. Walikuwa wakielezea baadhi ya maoni ambayo kuhusiana na miundombinu ya barabara hii hapa. Twende tukamsikilize Rais wa Chama cha Wakandarasi Tanzania TLCO Kura Mayuma anazungumziaje kuhusiana na swala zima la maoni ya wananchi hawa.
Mkandarasi huwa hawezi kuharibu kazi peke yake. Kazi inaharibika inaanzia kwa tajiri mwenye kazi, msimamizi wa mradi. Inawezekana mjui mkandarasi ni kitu. Mkandarasi ni sehemu ya mwisho kabisa. Hapa katikati mkiangalia mabao yale, kuna watu karibu 6 hapo wanamwangalia mkandarasi, ni wakaguzi. Kuna mtu alifanya utafiti, mnasema nini? Alienda akaangalia tutalimaje barabara hii kwa mkandamizo tutafanyeje? Mkandarasi kabla ya kulipwa wanapimwa, wanalizika kama amefanya kazi kwa usahihi. Sasa siku ya siku kazi inakuja kuonekana imeharibika. Naweza kutolea mfano barabara hii hapa imepigiwa kelele sana, hii hapa imefumuka hii. Nikamwambia mkandarasi hajaharibu kazi, kazi ni mbaya, lakini mkandarasi hajaharibu kazi. Mkandarasi amefanya kwa mujibu wa makubaliano. Yule aliyefanya utafiti wa mara ya kwanza alitakiwa ajue ardhi hii ni mbovu, tunahitaji tujaze mawe na mkataba uonekane hivyo, kuna kujaza maroli ya mawe, kuna kuweka zege, kuna kufanya nini. Nilitegemea kazi inapoharibika, kwa sababu mkandarasi kazi inaonekana imeharibika, mkandarasi amelipwa hela yake. Nilitegemea kazi inapoharibika tuhakikishe kwamba walio design ule mchoro wakamatwe, watu wa kwanza kukamatwa. Aliyelipa hela amelipaje? Siwezi kuwatetea wakandarasi wote, lakini kihalisia ndio hivyo. Ndio maana mnasema oh, wazao hawafai, watu wa nje wanafaa. Kwa mfano wa China ndio wengi sana nchini, wanafaa kwa sababu wanapewa pesa nyingi na wapa assignment wanahabari.
Fanyeni utafiti, nyinyi ni wachunguzi. Kilomita 5 za lami anazofanya Mchina na kilomita za lami anazofanya Mswahili, Mchina anaweza akalipwa shilingi labda bilioni 5 kwa kazi ile ile, Mswahili akaja akalipwa milioni 200 kwa kazi ile ile, na wanaofanya hivyo ni Watanzania hawa hawa. Kwa hiyo unaweza kuona kwa mfano hapa hapa tulipo hapa, ukiangalia kuna barabara hii hapa na ni zoezi dogo tu, hii inakwenda mpaka pale Jamatini, barabara imefanyika hii hapa. Nenda mkamuombe mkurugenzi wa jiji au TARURA, hii bili iliyofanyikia kwenye barabara na hii utakuta rate ziko tofauti kabisa, karibu mara 100.
Mtazamaji, hii ni MbeyaYetu Online TV, na kama ulivyotoka kusikiliza baadhi ya maoni ya wananchi na wakazi wa eneo hili hapa wakiongelea kuhusiana na ubovu wa miundombinu ya barabara hii hapa ya eneo la uwanja wa Sokoine. Vipi, nini kifanyike kwa serikali au serikali ifanye kitu gani kuwasaidia wananchi au wakazi wa eneo hili hapa la Sokoine? Hali ya miundombinu kama ulivyoiona ni mibovu, hata mimi pia nimeishuhudia. Kwa niaba ya mpiga picha wangu Rashid Mkwinda, mimi ni Hadija Bwera, Mbeya Yetu Online TV.